Tunakwenda kwake Nancy Kering huko Kajiado ambapo kumekuwa kukishuhudiwa visa vya wanyamapori hasa kutoka mbuga ya wanyama ya Amboseli ambao wamekuwa wakivamia binadamu na hata kuharibu mimea.
Baadhi ya sehemu katika kaunti ya Kajiado zimekuwa zikiathirika sana na visa vya wanyamapori, jambo ambalo shirika moja lisilo la serikali lililokita kambi Kajiado Kusini, Big Life Foundation, limejitolea kujenga ua kilomita 75 utakaogharimu shilingi milioni 100.
Mambo ya wanyama na binadamu na ukulima at least imepungua kwa sababu fence, live fence imewekwa, na ndio sababu tunasema ya kwamba tukipata wafadhili na serikali ishikane na wafadhili na community itenge maeneo ambaye watu watafaidi kwa minajili ya wanyama pori na wafaidi kwa minajili ya ukulima na wanyama wao.
Kulingana na Richard Bonham, mwanzilishi wa shirika hilo, anasema kuwa kuna haja kubwa ya kuwatenga wanyamapori na binadamu ili kupunguza maafa hasa katika mbuga ya Amboseli.
We've had an increase of mortality of people getting killed by elephant. I think in the last 2 years we're looking at about 23 people that have been killed. And I'm not sure of the numbers off the top of my head, but probably about 30 elephant have been killed in retribution. So there is a big conflict issue, and we're hoping this fence is going to help mitigate that.
Vilevile, Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku pamoja na waziri wa mazingira wa kaunti hii Florence Waiganjo walipokuwa wakizindua ujenzi huo, wamepokea msaada huo kwa furaha na kuomba mashirika yasiyokuwa ya serikali kusaidia jamii kwa njia tofauti tofauti.
Hatua hii ni hatua muhimu kuangalia shida ambayo tumekuwa nayo, ambayo wanyama wanaua watu, na tunasema hao washikadau tunawapongeza, na tunataka kuwaomba wale wanawashikilia waendelee kuwashikilia.
Through this collaboration, we'll be able to help our women in terms of empowerment. As you know, Kajiado County is known for Ushanga. So through the partnership, we'll be able to empower our women.
Aidha, Ole Lenku amelaumu shirika la wanyamapori kutofidia wanaoathiriwa licha ya wao kuwasilisha malalamishi.
Kwa katika kaunti ya Kajiado.
Pia KWS yenyewe sasa wanafaidika kwa sababu gharama yao ya kuzuia ndovu imepungua sana.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.